الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Ndugu zangu, jana tulianza sehemu nyingine katika uongozi ambayo yaelezea khasais au sifat anazotakikana awe nazo kiongozi kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani na wa Uislamu. Na tulizungumza sifa ya kwanza ambayo tuliiita ni at-ta'thir wa ta'athur au al-jadhibia wal-istijaba. Ni uongozi ni ule unaoweza kuathiri. Uongozi ni ule ambao unakuwa na nini? Na mvuto. Na haya niliyazungumza jana. Pili, tukazungumza masala ya ilmu ambao nilieleza pia baadhi ya mambo yanayoingia chini ya sifa ya ilmu, mbali na ile ikhtisasi ya mtu aliyosomea. Mwanzo ni ilmu kwa jumla, vile vile kuuelewa Uislamu katika misingi yake na malengo yake. Vile vile nikazungumzia masala ya husnul idara na mambo yanayoingia pia katika husnul idara. Vile vile nikazungumzia alwayu siyasi, awe na ufahamu wa kisiasa, kwa maana ya kuelewa yanayoendelea. Haya niliyasherehe jana, na kuzijua au kuyajua matukio sababu zake ni zipi, na kila jambo likaregeshwa kwenye sababu yake, yasiwe yakabadilishwa matokeo yakawa ni sababu na sababu zikawa ni matokeo. Haya ni katika mambo huwakosesha watu mwelekeo. Nakumbuka katika masala haya ya kubadilisha sababu kuwa matokeo na matokeo kuwa sababu, mbeleni nitakuja kuyanukuu maneno yake mengine ya Sheikh Hassan Saffar katika kitabu chake ambacho mimi ukikariri sana hichi kitabu, na ni katika kitabu nilikipata kama miaka 20 zilizopita.
Nikinunua tu hivi nilipokuwa masomoni, lakini sikukisoma kwa kina. Baada ya muda nikakisoma na nimekirudia zaidi ya mara 5, na ni katika zitabu ambazo zimenibadilisha fikra nyingi nilizokuwa nazo, hususa katika mambo ya kiharakati na ya kimwamko. Imenibadilisha kiasi kikubwa sana. Moja katika fikra anayoijadili ametupa suala, limadha nahnu mutakhallifun, kwa nini tuko nyuma sisi? Baada ya kukubaliana tuko nyuma, sio? Unless awe mtu mpaka sasa uona tuko sawa, hapo itakuwa matatizo mengine. Lakini tukikubaliana kwamba tumezorota, tuko nyuma, akatupa suala, sababu ni nini? Na mimi hii ninapenda kwa wanaharakati wengi wajaribu kuyachambua kulingana na mwongozo wa Sheikh Hassan Safar. Kasema mtu ataruka kwanza atakwambia ni wao wao mwayua, sio? Asema hilo ndio kosa la kwanza ambalo mwakosea katika kutafuta sababu ya nyinyi mko nyuma. Istimar, wakoloni, tumeingiliwa, wao ndio hutuwekea zikwazo. Hii wanazuoni wanaita nadhariyatul muamara, kila litokealo umepangiwa. Kisha akapiga mfano, akatoa ule mfano wa punda. Nimewahi kuwatolea kiswa hiki cha ule bwana aliompanda punda. Punda amekwenda amekwenda, amechoka, ameemewa, azunguke amwambie ule bwana, bwana, mimi ni kiumbe kama wewe, mbona unipanda? Ule bwana amwambie, kwa sababu we ni punda ndio ngakupanda, lakini ungekuwa nyati singekupanda, ungekuwa simba singekupanda. Kwa hivyo tatizo ni la nani? Tatizo ni aliyekupanda ama ni kwa yule aliyekubali kuwa punda? Sasa asema Sheikh Hassan Safar, kwa hivyo ukoloni sio sababu, ni matokeo. Sijui mmenielewa jamani nini? Ukoloni sio sababu. Usinene sababu ya nilionayo ni ukoloni. Sema ukoloni kunitumia ni matokeo ya maradhi nilionayo, ndio mkoloni akaya. Kwa hivyo tafuta maradhi ni nini, hapo ndio first question. Akasema wengine wataruka, watanena hakuna umoya. Anena pia kutokuweko umoya si sababu, ni matokeo ya maradhi. Kwa nini msiwe na umoya na dini yenu yawaambia wa'tasimu bihablillahi jamia? Ni nini kinachowazuia msiwe na umoya? Wengine wataruka, mimi nayafupisha, lakini ameyajadili kwa kina ya mambo na kila jawabu yuwakupa mifano ya watu ambao kwamba utawaona hawana umoya na wako mbali, wako makundi makundi. Mfano tu leo sisi tuwapiga mfano mathalan ndugu zetu, sipendi kuzungumza maneno ya kikabila mimi, lakini ni kama mifano. Wasomali, kwani mwafikiri Wasomali wana umoya? Ndani kuna matumbo, kuna nakoo, na mtu wa tumbo hili haingii kwenye hoteli ya huyu, na mtu wa hoteli hii haingii kwenye tumbo la ule, lakini waendelea, hawana umoya. Oh, mutakao nyinyi wana kitu ambao nyinyi hamuna, si umoya. Wengine wataruka sema hatuna viongozi. Amezihesabu wallahi, moya baada ya moya, istimar, sijui hatuna umoya, sijui hatuna kiongozi. Akaja mwisho mwisho akasema, ambao nitakuwa kuyazungumza mwisho haya, sitaki kuyarukia. Akasema tatizo la kimsingi, maradhi ya kimsingi ya kuweko nyuma ni thakafa mutakhalifa, ni utamaduni tulionao ndio unaoturudisha nyuma. Utamaduni wetu ndio umetufanya sisi tukubali kutawaliwa. Bahe wallah, utamaduni wetu wa kuandamana ndio umefanya sisi tusipendane. Utamaduni, endelea mpaka mwisho. Sasa maadamu hamuyaitoa hii culture, hakuwezi kubadilika kitu.
Sasa hapa katika uhodari mmoja wa kiongozi ndio leo ndio nena yana ni tashkhisu, au mwenyewe ameita Ayatullah Sheikh Muhammad Rai Shahri husnu tashkhis, uhodari wa kujua tatizo ni hili, sababu zake ni hizi, na kuwaekeza watu kupigana na sababu za kihakika, sio kupigana na sababu za kibandia katika wai siasa kimsingi sana. Nyingine tukazungumza ni diqqatu nadhar na mengineo. Leo nimebakisha ziungo ziwili, tunataka nimalize katika hii ilmu, nende kwenye sifa ya tatu. Ameitaja ni maarifatu zaman. Sheikh Muhammad Arrai Shahri au Arrai Shihri, wengine wamamkua, asema katika kiungo muhimu cha maarifa na elimu, mbali na zile zitabu wengetezo na nahau yuwazo na balagha na sayansi na nini, endelea mpaka mwisho, haifali chochote kama hutoyua zama zako, kwa sababu utakosa communication baina ya elimu yako na zama zako, hakuingiliani. Hapa ndipo mahala muhimu sana amepaita maarifatu zaman. Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi anayopokewa anena, alalimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, alalimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, anaoelewa zama zake hatatizwi na mambo. Simeelewa haya maneno? Anayeelewa zama zake hawezi kutatizwa na mambo. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam asema, man ataba zamana talat ma'tibatuhu, anayependa kulaumu wakati wake basi atalaumu sana. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo kibaki huyo, wakati wetu huu ni wakati huu nini, zile lugha tuzungumziao. Moja katika kulaumu wakati, sababu yake ni kushindwa kuuelewa wakati wako na kucommunicate na wakati wako, ukabaki kuurushia mawe. Akanena man ataba zamana talat ma'tibatuhu, atakayekuulaumu wakati basi lawama zake, ma'tibatu min al'itab, lawama zake zitakuwa ndefu sana, yani hafiki mahala. Katika hadithi nyingine pia asema man anada zaman. Hapa pana mambo muhimu, sio kuelewa tu. Man anada zamana arghamahu, atakaye kushindana na wakati wake atashindwa. Huwezi kupambana na wakati. Kulikuwa na siasa nyingi za kutaka watu kurudi kupanda ngamia. Sione yao, kulikuwa kuna kipindi wanazuoni walipotoka mwanzo magari, kama leo tunavyoharamisha mambo mingi, waliharamisha magari, waliharamisha ndege kwa sababu zimeundwa na wazungu, wakazilia pale pale, taka tupangire nini? Tupande ngamia. Aliyeshinda ni nani? Ngari ama ngamia? Reality, reality, kwa sababu ni maendeleo, na maendeleo si ya wazungu. Hapa watu fahamu makosa, hata sayansi si za wazungu. Ilmu katika ulimwengu si milki ya mtu, si milki ya mtu. Ilmu ni milki ya Mwenyezi Mungu, imechangiwa na kila taifa. Wagiriki wamechangia, hata wazungu wameipata. Kwani alokuya kunena ulimwengu ni dori si nani bwana, si Galileo bwana, ni yule aitwa nani, ni Khawarizmi, sijui ni nani huko, mmoja Mwarabu alinena. Nadharia nyingi leo, namba, umeziona zile namba, zile namba mfundishwazo nasari zile 1 2 3, zile ni za Waarabu, si za wazungu. Zile namba ziitwazo za nani? Za kizungu, si za kizungu zile, za Waarabu. Wazungu wamezitukua kwa Waarabu.
Ile fikra ya kwamba hizi elimu, hii sayansi, sijui geography, sijui biology za wazungu, pia ni fikra ya makosa. Wazungu wamezidirika na Waarabu pia si zao, wamezidirika. Zilikuwekwa kutoka huko Athena, kina Aflatun, kina Aristoteles, kina Sakrat, kina nani, ni mchango. Na ndio Mtume akawaambia utlubul ilma walau bisin. China si Waislamu. Elimu popote. Kwa hivyo man anada zamana, atakaye kusimama kushindana na wakati atashindwa. Imam Ali asema huwezi kupambana na wave ya mabadiliko ya zama. Technology leo huwezi kupambana nayo. Mimi najua baadhi ya mashekhe waliketi kama miaka 6, 7, 10 hawataki simu. Hapa hamo, bila kutajana majina. Hataki kabisa, hataki. Mpaka umuuliza, je, mtampata hii? Na hayatumii simu kabisa. Siku hizi nafikiri katika wanaoposti wengi zaidi kwenye magrupu. Yaani ukihesabu posti zake, kuna baadhi ya magrupu tuko pamoja, ukihesabu posti zake ndio nyingi zaidi kuliko za watu wengine. Reality iko hivyo. Ndio Imam Ali akwambia man anada zamana arghamahu, lakini haimaanishi nikikwambia usishindane na zama usarenda. Utaenda tuta nini baina ya maovu na mazuri. Zama itukuzie mazuri, itukuzie na nini na maovu. Huwezi kuyapinga yote. Tuja tukua yafaao wata yafanyao nini yapingao. Ndio akanena wamanistaslama ilaihi lam yaslam. Pia na atakaye kujisalimisha nafsi yake akaziatia zama hukupeka vile zikupekavo, hivyo wale utaketi usiku kucha wewe huishi kwenye mitandao mpaka swala alfajiri imekupita. Mwisho katika hadithi za Imam Ali anena hasbul mar'i min irfanihi, yamtosha mtu, sikiliza nzuri maneno yake, yamtosha mtu kuambiwa ni muyuzi, ni alim, ni muthaqaf, ilmuhu bizamanihi, kuwa ayua wakati wake, yatosha. Narudia, hasbul mar'i, yamtosha mtu min irfanihi, katika yale maarifa alionayo. Kiwa wataka kutagua mingi, nitague lipi? Basi akwambia la kwanza tagua ilmuhu bizamanihi. Sasa kuyua zama ni nini jamani? Ni kuyua yo Jumamosi. Hata ukimwambia mtu wewe wauyua wakati wako, yeye na uyua. Leo ni juma fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Haimaanishi hivyo. Hapa utlika dharfu wa urida almadhruf, kimetajwa chombo, kinachotakikana ni kiliomo ndani ya chombo. Yani kuyua zama zako ni kuyayua mambo ya zama zako, kwa sababu kila zama zina mambo yake, zina lugha yake, zina fikra zake, zina mpaka mwisho. Na hili ni mada ndefu. Leo kuna baadhi ya wanazuoni wameifanyia PhD hata katika masala ya siasa na uongozi. Leo katika masala ya fatwa wanaita zamakani, wameyatangamanisha maneno mawili siku hizi. Utasikia alhukmu shar'i wa alaqatuhu bizamakani, yani bizamani wal makan. Hukumu yabadilika. Jambo laweza kuwa ni haramu katika zama hizi likawa si haramu katika zama hizi. Zama zina alaka mpaka kubadilisha hukumu shar'i, na ni bahthi ya kielimu sana hii, lau yawezekana kuizungumza, lakini yataka kidogo mukaddimat, yaoneshe mambo kadhaa yamebadilika leo ambayo yalikuwa ni haramu, watu wengine ni haramu. Yale yo mengi hapa msikitini muve masuruali nini, lakini halarudini miaka 50 60 nyuma, shekhe, waweza kutolewa mpaka ukaambiwa umeritadi, piga shahada upia. Kwa nini umevaa suruali?
Si ya kwambia muharo wala nini, suruali tena lile beli la kizamani lile, ukitokea konani jamaa kwambia huwa wewe umeonekana uyao kabla ya mwenyewe. Niwaambia hapa miaka 30, 40, 50 hapa baadhi ya majumba kukata Ingilishi ni ukafiri. Mwajua kukata Ingilishi? Ha? Ni ile kutoa bas, hujakata design, yani hujachonga sijui ukata nini. Ni kufuata hini laini peke ya kisubutu ungie nayo nyumbani. Kafiri mkuu, mkato ya kizungu yeo mashekhe uzichonga wao. Tumewatia vijana zile zao sasa za kwenda huko, kuna kila sampuli zenu, siziui za sasa nzipi. Pengine nyinyi mkiambia maneno haya utekesha, lakini mimi nawaambia kabla ya miaka 30, 40, 50, kate English uingie kibulani uswalishe, watu watatoka msikitini. Tatoka. Mimi na kiswa nimempokea, nitamtaja ni katika marafiki zetu, ingawa si eji yetu, kwa sababu si kitu nilokiona mimi, nimekipokea na ni mtu mwana historia katika moyo wetu, ndugu yetu Ahmad Salimin, wengi wanamuita Bagufa. Amenitolea kiswa, nikiwaambia mtaona ajabu nyinyi. Kabla ya amu hakuyawa na majuma mangapi? Mawili. Juma ni moya tu kule msikiti wa Juma bas, na khutba ya Kiarabu tu, hakuna hata ile ya Kiswahili ya kuanda. Kwa siku hizi huanda ile kabla ya khatibu hunena Kiswahili, ni Kiarabu tu, panda kukasoma ile kitabu cha Ibn Nabata ule nkulo, sio? Kimaliza kashuka ule mpaka uombea ngu watawala wa Misri wa karne ya 6, na pale uombewa pale pale. Ala kulli hal, kikasoma kile kitabu cha Ibn Nabata, kimaliza Ustadh Harith, Mungu amrahamu, amerudi hapa mwanzo mwanzo, sasa atoka kusoma, amekuya na mwamko, atoka Sudani, atoka wapi, akaanza Ustadh Harith, siwaambii ni mtu mgeni mekuya nini, Ustadh Harith, na mtaelewa, na msikiti wa Juma. Akawa baada ya swala huamka, husimama, akatoa maneno mawili matatu ya kuamsha watu. Siku moja akainuka, ndio hizi scheme zimeanza, hizi scheme hizi za kugawanywa ardhi. Akaanza kuambia jamanini, ni muhimu sana tuvukeni, twendeni tukashikeni we. Kuliwekwa kikao. Mambo gani hayo tulikwenda msikitini yule bwana? Mambo ya mashamba, mambo ya ardhi bwana, tuharibie swala zetu bwana huko na nyiradi zetu, pigwa marufuku. Na wakati ule kuna watu zigogo wakamkuliwa mpaka kina Alhabib na Alhabib sitakutaya watu maina, kaekewa cycle, kaekewa kikao. Sio nini maneno haya hapa bwana hapa. Yeo huiliwa sasa taka munene yale mashamba yetu yametukuliwa. Maweza kuimagine kisa kama hiki kimetokea hapa hapa. Sisi tulipokuwa mwanzo mwanzo, marhamu Said Hussein amekuwa na mwamko azungumza mambo ya siasa, mpaka mashekhe muhini walikifanya stizai wakiankuwa jukwaa la siasa. Sisi kwa stizai katika Mungu. Ukitaka kwenda Juma, utakwenda Juma gani? La kuabudu Mungu ama la siasa? Yeo wako kwenye zama huongoza wao fuli moya wale wale. Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo zaman na makan hutofautiana, uking'ang'ana pale pale mambo mengi yamebadilika. Sasa ndo Sheikh Muhammad Raishari asema katika elimu ya kiongozi kiungo muhimu ni an ya'lama bizamani. Na leo katika wakati wetu kuna zitu ziwili au zitatu muhimu sana. Wakati wallahi haunikubali, sitaki kwenda mbio, lakini huwa kuna nukta muhimu sana. Kuna zitu zitatu sana katika elimu wataka viongozi wawe na hadhari sana, imetajwa na maulama. Kitu cha kwanza ni atatawuru teknoloji.
Hiki kitu ni mkiona very simple na maona kazi yake tu kwa kadiri ya kuketi kwenye mimbar ukakishambulia kwisha. Mabadiliko ya kiteknolojia hususa katika ulimwengu wa hunu mitandao ni makubwa sana, makubwa sana. Na kiongozi ambaye atashindwa kuelewa hii generation inaokuya hii ni generation ya technology, akili ya technology, dhihnia ya nini ya technology, atakosa communication. Akikosa communication atakosa at-ta'thiru wa madha wa ta'athur. Hatari. Na ni ulimwengu mpana. Unajua watu wengi ukizungumza teknolojia au kwa ufikiria wao ni WhatsApp, ni Facebook, ni nini, ni Instagram, sijui. La, ulimwengu uko na nini? Uko na kina zaidi. Leo mathalan niwatuambie tu mfano leo. Mimi taban, mimi hapa audhu billahi, na mimi mara nyingi ina tabia za kujisifu. Maktaba yangu hard copy ambayo gharama tu ya kuileta wakati natoka masomoni, gharama ya kuileta hapo ni 1998, yani karibu miaka 20 na ngapi sasa, 24, ya kuisafirisha tena kwa kubambanya bambanya ili nikalifu karibu 150,000 za Kenya, na ni boksi 10 kutoka Arabuni mpaka kuifikisha hapa. Ukiplus na kuinunua pangine ilikwenda ni 600,000, ni 700,000. Niliinunua kwa miaka, yani si kwa mara moja, na bado ni library maskini sana, hizi shelfu zinne zitano. Lakini ghafla kwa shilingi 100 nimejikuta na miliki 60,000, 70,000 zitabu. Yani mara 100 ya library ile waweza kuimiliki kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 100. Sijui mmenielewa vizuri sana. Leo hakuna kitabu kiidaicho utashindwa kukipata. Hakuna maudhui ya ida hiyo utataka kuzungumza, utashindwa kupata article kadhaa zimeandikwa kuhusu maudhui hayo. Ni kugoogle. Mamilioni ya vitabu yako kwenye mitandao. Hakuna elimu unayoitaka kuisoma utakosa mwalimu umtaue umtaka wewe, nataka mwalimu huyu na huyu ndo wanisomeshe somo hili na hili na hili, umtakae. Huu ndio ulimwengu. Juzi nazungumza na mmoja katika wanangu huko university kuhusu somo fulani lilikuwa la mshinda, sisi twaita nadhariyatul maarifa, theory of knowledge, ilikuwa wasomeshwa. Sasa yeye alipokuja, yeye aliona mimi sikusoma skuli, yani unionea saa nyingine yani. Kijana anambia mimi utalijua somo hili? Kaambia le honkulo yeye, akanambia, akanitajia, nikamwambia basi msamiati wake haswa wa Kigiriki ni epotosmologia. Kana akamwambia epotosmo ndio msamiati wake haswa wa Kigiriki. Sasa wataka zitabu zingapi nikupe ya somo hili? Naambia angalia angalia, akamtumia zitatu zine, kisha naambia basi baba utanidanganiza sasa. Akamwambia haya, tosheka na hizo. Ulimwengu uko mpana hivyo. Sio tena wewe uketi leo kila kitu ngoja tapata wapi kitabu hiki, nani taniazima, nani atanipa? Watu watakuteka ukinena maneno haya barazani. Generation ya sasa ikija kuzungumza na wewe, akikusikia maneno haya watakuangalia, ndio watakwambia ah, baba uko nyuma bana, mate si wako katika ulimwengu wetu. Na lazima ujaribu kujikusanya. Na kwetu mdharubu wa ulimwengu umetupita kiasi fulani, ni mambo ambayo si yetu, lakini lazima ujikaze kaze kuungana nayo ili uweze kubaki kuwa na relation na hii generation. Hiyo ni ya kwanza, kasi ya kiteknolojia.
Yaathiri sana katika masala ya kimaarifa. Pili, leo wasema mustawa wa maarifa wa generation hii ni tofauti na mustawa wa maarifa wa generation zilizopita. Watu wa zamani hawakuwa wayuzi sana, walikuwa watiifu zaidi, ndio walisahilisha wale viongozi kuongoza. Walikuwa watiifu na hawataki hoja nyingi, maadamu mwenye menena, maadamu shekhe menena, maadamu ustadhi menena, alikuwa huwatosha. Ndio mkaona kulikuwa smooth, wengine wakachanganyikiwa, kaonekana wale walikuwa ni ulamai sana. Generation ya sasa yataka reason, kila kitu wataka reason. Kwa nini? Kwa sababu mustawa wa elimu yao ni kubwa, mambo wanayoyaelewa ni makubwa. Para nyingine mpaka kukushinda wewe unaowalea na unaotaka kuwaongoza, ni mpaka utumie machachari ya hali ya juu kubakisha personality yako mbele yake. Na hasa kama ni wewe sasa ni baba wa yeye ya nyumba, pengine wewe mwenyewe umekimbia darasa la 5, ukishtuka umezungukwa na vijana wanne watano, ule sijui utukuzie degree, ule sijui utukuzie nini, ule utukuzie nini. Sasa mmekuwa kwenye meza, kuna dialogue sasa. Ndio ile nahnu fi wadin wa hum fi wadin akhar, au kwa lugha za Kiswahili uhesabu nazi, wewe uhesabu nini? Utakuja kujishtuka uhesabu makumbi. Ni mifano kineno hii. Gap. Hiyo ni ya pili. Hiyo yafanya ni lazima kiongozi awe na hadhari sana ya kujua mara hini ulimwengu huu adili na kizazi gani. Kwanza nimewambia technology, pili nini? Mustawa wa elimu ni mkubwa uliopo. Tatu, population na demography ina athari kubwa nayo hii katika uongozi. Unajua mtoto akwambia wallahi sisi zamani amu mulikuwa wangapi? Watu 5,000. Si umenielewa? Uchangwa changa mkate, hutokewa kwenda kuzungushwa ng'ombe, hakuna yao, hakupewa kadi, hakuna kwa yuano ni ule na ule. Yeo mangapi? Angalia population leo. Kisha usiangalie population peke yake kuongezeka, angalia na tanawuu tarkiba alijtimaiya. Leo si watu wale wale, leo ni mseto wa jamii, na hii ndio globalization. Na si amu tu, ni ulimwengu mzima sasa hivi. Hakuna tena watu wako kwao mbao tu hawakuingiliwa na watu wengine, hakuna. Waila Msomalia leo angekuwa senator Amerika. Ha? Msiangalie upande mmoja, tuangalie ni pande zote mbili. Waislamu leo wangetukua zeo kadhaa ndani ya Europe na hawakuzaliwa kule, wameguria, wamekwenda. Kimoja kilichomfanya Trump akashinda Amerika ni siasa ya wale mabopari wale wenye siasa kali ambao hawataki wageni, kwa sababu iko lugha yazungumzwa sasa hivi Europa kwamba mii yetu hutukuliwa na nani? Na wageni, na hofu iwati yao zaidi ni wageni nani? Waislamu. Makanisa yabadilishwa nini? Misikiti. Waulizeni watu walioko Europe wawaelezee mambo haya. Kwa hivyo masala ya mabadiliko ya kidemografia na mambo ya population ni masala yaenda sambamba na globalization na masala ya ulimwengu, na huwezi kupambana nayo. Nikinena huwezi kupambana nayo, jamani, msinifahamu makosa, maanake mara nyingine sisi hatukuzoea kusikiza nini. Haimaanishi tusarenda, lakini tunataka kujipanga upya, karata mpya, mikakati mipya. Zile zile za zamani hazifanyi kazi. Hapo itakuja katika alalimu bizamanihi, anaijua zama zake. Hata biashara yabadilisha kila kitu kwenye mui. Ndio ile mkishtuka maduka yenu haendi, watafuta sababu, turudi pale pale, sababu sizo, pijwa koko, mehusudiwa. Kwa sababu wewe ulikuwa soko yako miaka 20 iliyopita ya mbazi na mahamri, leo baba soko ya sima na sukuma wiki. Napiga mifano mimi tu, museme kutukua mambo harfia na Demography imebadilika. Demography ilivyobadilika, culture zimefanya nini? Zimebadilika. Culture zilivyobadilika, soko inafanya nini? Inabadilika. Soko ikibadilika, wewe watoka waja siku zote hamri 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 hamri, warudi nayo nyumbani, hayakutoka. Chanena, hali ya uchumi mbaya sana wallah. Hata leo hizi globalization, kuna mambo hatuyaungi lakini yametuvamia. Globalization imekuja na hizi huitwaje hizi za kula hizi za kisasa, hizi za kula za tayari, unaelewa, kina baga sijui kina pizza kina nini ha? Watu wote wamekuwa huishi huku amu kubado, alhamdulillah, upija kwa ziazo za rojo na nini lakini Mombasa leo, Nairobi, wapi kwisha. Watu wataka kuzungumza pizza, sio apate na kwenye TikTok aweke picha, at least ushishe pisi ya nini ya pizza. Utaweka kunde za nazi kwenye TikTok ha? Utaweka kopo la mataza na uyi na kifuvu, haipandi. Itakayokupanda nini? Ni baga, tena imeandikwa nkuloye zile hoteli KFC sijui kuna nini kwamba uko KFC huyo, yani mahala kungia watu wa kawaida huko kula, sio? Sasa ama utakwenda kutunda kunde zako na zimetangamanwa na ufu ule wa nazi, utukuzie na kifuvu cha mataza, wenda ukapige picha weke kwenye TikTok. Manifahamu jamani vizuri sana. Siyapigi debe haya mambo ha? Napenda muwe mahodari kunisikiliza. Siyapigi debe haya mambo, najaribu kuwaonesha vile ulimwengu na lifestyle inavyofanya nini, inavyobadilika, na vipi mabadiliko yale yanakuja kuathiri soko, bidhaa zinazouzwa, yanavyokuja kuathiri mpaka muundo wa kijamii, wa kisiasa. Na ukiwa wewe wataka kuongoza umma huko mato na mambo kama haya, utapata shida, utapata shida. Wale wazee wetu, angalia niwaambie zipaji waliokuwa nazo baadhi ya watu zamani. Mi ni mtoto, yani kikwambia mi ni mtoto pengine miaka 40 nyuma hapo, nina miaka 8 9. Mama umekutuma nyumbani, umepewa shilingi 10, nenda dukani tukuni pale, mwambie sijui akupe sukari ya peni. Sasa hakuna katika zipimo za ulimwengu international, mwisho ni nini? Ni robo, sio? Hata robo watu hawauzi. Lakini jamaa waliweza kuijua hii soko ya maskini, mpaka kile kipakiti cha mayani kikija upasuliwa kikatawanywa, sio? Zikafungwa fungwa zikaratasi za peni peni, kwa sababu kuna mtu hawezi kumanage kuja na shilingi kukinunua kipakiti cha mayani. Ile ni katika kuifahamu soko, ingawa pengine alikuwa hawana hiyo misamiati ya kunena ya kiuchumi na nini. Ile ni maana ule amewafahamu wanunuaji wake, uwezo wao nini. Hala wewe ulimwenguni umeona mahala uzanywa chai nusu isipokuwa Amu? Umeona mahala wewe mtu ungia hoteli akanunua chai nusu isipokuwa ni wapi? Ni Amu. Lakini utakuja kumuona ule auzao chai nusu, faida anayoitengeza ni kubwa kuliko ule auzao chai mzima. Yeye atauza nusu 50 kwa siku, wewe utauza mzima 10. Ni katika kuifahamu soko na katika kufahamu ni standard gani ya wateja wewe wafanya nini, wawataka. Wakadhalika, mifano ni mingi. Haya ni katika mambo tunataka tuyajue sana, na nimetosheka na hapa katika kujua zama zako. Nimewambia vitu zingapi ni muhimu uziongezee. Narudia, teknolojia. Pili, kiwango cha elimu cha vijana wa sasa. Tatu, demography na nini na mambo ya population yanavyobadilika. Hizi ni zitu muhimu sana na zina athari katika kubadilisha mambo, wa ila utabaki kuishi katika zama si zako na wakati si wako na umma pia si wako. Mwisho, kuwayua watu wako katika elimu. Sheikh Muhammad Rai Shahri asema katika kuongoza kiungo cha muhimu sana ni maarifatun nas, watu wako unaowaongoza ni nani?
Na watu wako hapa inategemea masaha ya uongozi wako. Waweza kuwa wewe ni uongozi wa mtaa wako, waweza kuwa wewe ni kiongozi wa kijiji, kijiji chako chote. Na kila masaha ya uongozi wako yakiwa makubwa, ndio ufahamu wa kufahamu watu pia unakupa upanuke. Kuwafahamu watu vipi? Narudi pale pale, sikumuyua huyu ni fulani bin fulani, huyu ni fulani bin fulani, huyu ni mwane nani, huyu ni mwane nani. Ni sehemu ya kwanza hiyo, kuwayua watu, yani kuelewa muundo wa jamii yako umeundwaje, dhurufu zake zikoje, muweko wake ukoje. Takuja kuyasherea ya maneno. Changamoto za kifikra walizonazo ni zipi? Miondoko yao ya kufikiri ni miondoko gani? Ustaarabu wao ukoje? Matatizo yao ya kisaikolojia ni gani? Tamaduni zao, mila zao, dasturi zao, na mikono yenye nufudh, yenye satwa ni kina nani? Wale ambao waweza kutezesha zile nyuzi. Si mwamjua ule mwanasanamu utezeshwa yo? Si mmemuona mwanasanamu ule? Aweza kutezeshwa ngoma. Kalama ule jamaa huku amezitia zile nyuzi kwenye zanda zingapi? 10. Kutezesha zile zanda tu ye. Kila akitezesha zile zanda ule mkono upige yao, mkono huku ukarudi yao, ukitokenda yao, ukaona ufuete mshindo. Sasa hii jamii pia kuna watu waweza kuwazishishia nyuzi. Wakitaka kuiimbisha kesho nyimbo fulani wataiimbisha jamii nzima. Wakitaka kuinyamazisha watainyamazisha. Wakitaka kadha, kwa sababu zile chwin za kuteza na jamii wanazo wao. Ni muhimu na wewe uzijue. Kwa hiyo waweza kushtuka umezungukwa. Kuwaelewa watu, muundo wa kijamii ukoje, tabakati zake za kikabila, za kimikao. Haya ni mambo muhimu sana, kwa sababu watu huathirika zaidi kupitia mila zao, kupitia desturi zao. Ndio utaona leo siku za kampeni ha? Ingawa mwanadamu akifanya jambo hata wakati wa wazimu, si wazimu ule wa kutiwa pingwa, wazimu kama wa furaha ama wa nini, halikosi matimbuko fulani ya kiubinadamu jambo lile. Lisome uzuri. Haya wayafanyao wanasiasa, japokuwa wao huyafanya kwa malengo ya kisiasa siku za kisiasa, lakini ukweli wa mambo ndio mambo ambayo yana athari, yatakikana yafanywe kila siku, ingawa wao huyafanya kila wakati wa siasa tu. Yo wako tayari mpaka kuingia misikitini kuswali. Kwa nini? Ukijiuliza, si mpumbavu ule ha? Usione umemvisha kanzu na kofia umempeleka huku na huku, siku ile kama junjuni la takabembe ukamuona ni mpumbavu. Yeye ukuzanya wewe kabla wewe huyanzanya wewe ha? Si mande ule rafiki yangu muone na kama wewe tukuzie kuta la mtanga utakuntia la mato, mimi napishi. Ha? Si wapumbavu. Utawaona leo wako tayari wakenda kwenye maeneo fulani wavae ngozi, wavae manyoa nyoa, nusu tupu nusu nini, waangatishwe magongo, wende wakachorwe nyuso, watambui ni zibonzo ni makatuni ni nani ni nini zile. Ukizisoma in deep katika masala ya kijamii na ya kisaikolojia, zitu zile ni nini? Kwa sababu hakuna lugha anayoifahamu mtu kwa haraka kama lugha inayopitia mila zake na desturi zake. Hakuna. Kitu cha kwanza ni hiko. Na ndio utakuta kwa nini Mwenyezi Mungu hakutoa mtumi mzungu kampeka kwa Waarabu, katoa mzungu Mwarabu kampeka kwa Wahindi, kamtoa mzungu Muhindi kampeka kwa Warasha. Kwa nini? Angalia, ni Mwenyezi Mungu. Hakuna kabila lilotumiwa mtumi ambao si katika wao. Mwenyezi Mungu asema illa bilisani qaumihi, na lugha yao. Kwa sababu mtu unapozungumza naye kwa lugha yake Kwa utamaduni wake, ile kitu kinachoitwa at-ta'thiru wa ta'athur kinakuwa na uzito zaidi kuliko kingine. Na hii ndio tatizo kubwa la baadhi yetu sisi wasomi, hususa tuyapo katika ground ya kule chini kule. Sasa kumpata kijana leo, poleni vijana, amekwenda university, imesomeshwa huko, amerudi, pengine amepata na organization mwenyewe, ana morali, ataka kuya kuamsha watu wake, pengine amepata na funds, amekuya ameteremka, ameingia huko zijijini, ishakani wapi, akaenda kule ameanza you know, you know, you know, sijui Kiswahili somaje hii. Na Kiswahili hayui, na Kiswahili sijui usemaje Kiswahili. Wale zizere kule na watu watini wamevua matu kule, ni mzungu huyo ama mmetu? Wewe waweza kuona ukitia zile you know, you know nini zaidi ndio wewe wafanya kazi. Kumbe wao kuangalia usi wetu, ngoja uno wali upike tu ule tukendia tuendeze. Watakutukulia kama ule mzungu akia huyo kupata faida za kiuchumi kenda zake, sio? Na wewe utakuwa utatugawanyia hizo kama ni uitwaje zile pocket money, sijui zile sitting allowance, lakini ukimaliza utasikia jamaa ukufanyia stizai, imekuya tambui ni mzungu sijui ni nani. Ndio message wamezotoka nayo. Hii iko tabu kubwa sana hii, kwa kutaka kuonekana wewe umesoma sana umenini, mpaka uzitie zile mila na desturi. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka hapa itakuwa nimesimama kwenye hatua sifa ya pili au gurupu la pili pamoja na zipengele zilizoko ndani. Inshallah nataka kumaliza la pili, la tatu na la nne kesho, ambao si marefu haya, nalo ni majmuatul iman na zipengele zake na majmuatul akhlaq na zipengele zake. Kesho kutwa Mungu akitupa uhai tuende kwenye chapter nyingine. Kabla sijafunga darasa, kuna masuala mingi yamekuja, mpaka kuna mmoja amelalamika yuzi maneno, ustadhi, mara hii hutaki kujibu maswala yetu. Kwa hiyo maswali mengine umenitoa, hunipeka kwenye haidhi, hunirudisha kwenye kadhaa. Sasa niliwaambia mapema tujaribuni yale tu concentrate na nini na yale nini. Kuna mmoja aliuliza masuala, kuna umri maalumu ya uongozi na kuritaya katika Uislamu? Hakuna. Hakuna umri. Maadamu sifa za uongozi zikalipo, hayakosa akili yake, hayakosa fahamu, atauzuliwa kwa kukosa moja katika sharti za nini? Za uongozi, si kwa kuzeeka. Na mifano kwenye Qur'ani, wa atainahu alhukma sabia, Mwenyezi Mungu asema tulimpa hukumu akiwa ni kijana na nini. Mwingine akaniuliza kwamba twasikia sana mukinena, ukijana tuhutubu wazee, twasikia sana mukinena wakati wetu twalipokuwa vijana twalikuwa na nidhamu na adabu hali ya juu sana. Je, kwa kukosa sisi adabu, na ni generation hii yatuuliza sisi, wao kukosa adabu na nidhamu, ni nyinyi mlitudhulumu ama ni mababu zetu? Sijui mupo vizuri sana jamanini. Sema wazee, sisi mara nyingi tukieta na sisi zamani tulikuwa kadhaa, sisi zamani tulikuwa kadhaa, kwa vijana akisikiza wazazi wao si nini, lakini vijana wa leo hata kumsikiza mtu. Kwa lugha nyingine, wapi cheni ilikatika? Wapi cheni ilikatika? Hii ni mada ndefu sana, nitaichukua tu dakika hizi. Nimekata darasa mapema kwa sababu swala nitakuipa wakati, lakini natamani siku moja Mwenyezi Mungu anipe taufiki, hata kama ni katika hutuba ya Juma niwekee mfululizo, maanake nataka kama lecture 10 hao kujibu swala hili, wapi palikatika, na kusahihisha fikra nyingi. Kwanza, tunaponena yana, sikilizani uzuri sana, tunapoisifu yana haimaanishi kwamba yana ilikuwa sawa.
Tunasifu baadhi ya sulukiyat zilizokuwa mzuri kuliko leo, baadhi ya sulukiyat, nyendo fulani, lakini haimaanishi yana ilikuwa perfect. Poleni, mi pia nina mzazi ha? Na ni katika wazee wangu, lakini tukitaka kuwa wa kweli kwa sababu walotuingilia hawakutuingilia kwa generation hii, waliingia wakiweko wao 70s huko. Sijui tumeelewana vizuri sana. Si sisi, mimi na wewe hatujazaliwa. Ndipo kulipoanza kunini, ndipo walipotoka wakenda wakamwambia rais tuetee matrakta, wakaetewa. Kwa hivyo tunapoisifu yana na kuibomu yeo haimaanishi kwamba yana ilikuwa perfect na yeo iko nini, iko worst kabisa. La, yana kulikuwa na baadhi ya mambo si mabaya, ni mazuri, tunahitaji tu ya nini, na leo bado yako mambo ni mazuri kuliko ya yana, ambao ya yana hawakuwa nayo pia. Lakini ule msururu wa kuzoroteka kwetu haukuwa ndayeo wala kwa mababa zetu wala kwa mababu zetu. Kuna makosa ya kihistoria marefu yataka ushujaa kuyawekea zanda, na kama hatutaki ushujaa, mtu atatoka nene utukana wazee wetu utanini. Twendeni kwenye inna wajadna abaana. Na si masala ya kutukana, ni masala kuwa wazi, walifeli pia wao. Wapi tupaike mkono? Naam, kumedhihiri kufeli yeo. Na rafiki yangu mwana maneno huyanukuu sana, na kesho nitarudia, anena mavuno hayafanyi nini? Mavuno hayadanganyi. Mavuno hayadanganyi. Utatia buru itoke mtama? Ha? Haitoki. Ukitatia mtama itoke mtee? Haitoki. Mavuno hayadanganyi. Sisi tumeonekana tumefeli kwa sababu tumezidiwa hisabu sasa hivi ya watu wao walofumba mato wakawa watawangie. Wao walionekana hawayambo kwa sababu bado walikuwa wana hisabu, hawajapata changamoto. Wao walikuwa ni 50,000, hawa walikuwa ni 5. Leo sisi ni 50,000, wao 70, ndio tukaonekana tumezidiwa. Lakini hii 70 ilianzwa na wale 5. Manielewa vizuri sana jamani ninapogonga mimi. Kwa hivyo makosa, mimi nimezungumza siku moja muhadhara wa zamani hapa karibu miaka 20 pia, uongozi katika Uswahili, matatizo ya Uswahilini, matatizo ya huku kwetu Uswahilini ni matatizo yana mamia ya miaka, si ya this generation wala generation iliyopita. Wa ila nifahamisheni mimi, hizi zidola zitoto zitoto zilipigana kwa ajili ya nini? Si mwasoma historia nyinyi? Pate sijui wapi upigana na Shela, Shela sijui upigana na wapi, Takwa upigana na wapi, si ndio hiyo hiyo circle ya Lamu County kuna tawala 100 na kila mmoja hata kusikizana na mwendani wake, sio yale yale yambadilishwa tu. Leo tumekwenda kwenye wabunge na kwenda kwenye mikao ya kimisikiti, yale yale ngoma zile zile zimebadilishwa majina hapa hapa. Nyaka zilizopita mimi siyaelewi, nikimsikia mamangu akinena maneno haya, unyinyi mwayajua, nendani mkaangalie mambo ya skoti na kamba. Jana mwezi kuyayua, kulikuwa kuna beni hapa la Langoni la Mkomani, ukamiana mwezi kule utindwa ng'ombe 50 na kule utindwa ng'ombe 50, kisha uwagano ukapambana pwani pale, kukatezwa kiuno mpaka kukamalizika, kisha kukasaibiana zitwa zikitupwa pwani, cha kwanza, cha pili, cha tatu, sisi tumewashinda, tumetinda nini zitwa zile. Pale ng'ombe walikuwa wakitupwa pwani, ule ulikuwa ni nini ule? Ule ulikuwa ni uchumi. Sitaki kuingia kwenye mambo mengine very sensitive. Ndio ule usita wa pwani uliwekwa rahani na usita wa Langoni, nyumba zikatolewa na Wahindi. Watu walizanya majumba kwa kununua ng'ombe wa kwenda kumuonesha Scott kesho kwenda kuteza naye. Walofanya mambo hayo si this generation. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo tulikosa sote na huendelea kukosa.
Na kwa sababu ya msururu mrefu nitakuja kuuzungumza kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.